Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya siku njema ya Alhamisi ya leo. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zako ni mpya kila siku asubuhi, na kwa sababu ya upendo wako imekupendeza tena kutupa neema yako ya pumzi ya uhai, kutupa neema yako ya afya, kutujalia neema ya kuishi katika siku ya leo. Baba, tunaomba uturehemu kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi tulivyowaza vibaya vitandani mwetu. Mungu wa rehema, ninaomba uturehemu. Na Baba, ninaomba ututakase kwa damu yako Kristo katika roho, nafsi na katika miili yetu. Mungu wa neema yote, ninakutukuza kwa sababu ya mkono wako wa neema ambao umetujalia nafasi hii ili Mungu tukaweze kukutumikia. Baba yangu, ninaomba neema yako. Roho Mtakatifu, sema nasi asubuhi ya leo tena unapoenda kutusemesha neno lako la kinabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ni shauku ya moyo wangu niseme kidogo moja ya jambo muhimu ambalo tunaweza tukalibeba katika kumtumikia Mungu, especially kama Bwana atatupa neema ya uzima mwaka 2023. Na jambo hili ambalo ninataka nishare nawe ni namna ambavyo tunahitaji sana huduma ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ya kiroho. Kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 12 inaelezea kwa ufupi huduma ya Roho Mtakatifu, ikikompea, ikijaribu kutofautisha na huduma ambayo Agano la Kale ilikuwepo, tunaita huduma ya kimwili, sijui unaweza ukaiwekaje, lakini anajaribu kutofautisha huduma ya Roho Mtakatifu na huduma ya mauti. Kwenye mstari wa 6 anasema naye, nafikiri ngoja nianzie mstari wa 6. Natumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo, si kwamba tutosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, sembuse huduma ya haki ina utukufu zaidi. Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu, basi zaidi sana ile ikaayo ina utukufu. Mpendwa mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu kwa kinywa cha nabii cha Mtume Paulo anajaribu kuonyesha utofauti wa huduma ya Roho Mtakatifu katika Agano Jipya, jinsi ilivyo na utukufu, jinsi inavyokaa sana, jinsi ambavyo ni yenye nguvu ukilinganisha na huduma ya mauti ambayo kanisa la kwanza, kanisa la Agano la Kale liliipitia. Kanisa la Agano la Kale, kanisa la Israeli, walipita kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu ndani ya agano lao adhabu zilitolewa hapo hapo, ndio maana inaitwa huduma ya mauti. Huduma ya Agano Jipya inaitwa huduma ya utukufu, huduma ya neema, kwa sababu ya neema ambayo Kristo aliileta. Na anajaribu kukompea namna ambavyo huduma hii ya Roho Mtakatifu ilivyo na utukufu ukilinganisha na huduma ya mauti. Sasa huduma ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu katika maisha yetu ya kiroho kwa sababu kadha wa kadha. Wanafunzi wa Yesu mitume walivyokaa na Bwana Yesu kwa muda wa miaka 3.5, Bwana Yesu aliwafundisha mambo mengi. Nina hakika walifundishwa mafundisho muhimu sana kwa ajili ya theolojia. Walifundishwa namna ya kufanya miujiza. Walifundishwa mambo kadha wa kadha. Lakini mitume hawa hawakuweza kuwa na utoshelevu katika huduma yao kwa habari ya kuhubiri Injili.
Ndiyo maana Bwana Yesu akawaagiza kwenye Matendo ya Mitume 1:4, akawaambia msitoke ndani ya Yerusalemu, kaeni msubiri ile zawadi ya Baba, ile ahadi ya Baba aliyoahidi, ambayo mlisikia kwangu. Kila mara nimekuwa nikisema kwamba Yohana alibatiza kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na katika mstari wa 8 akaambia mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na ninyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu kwenda Yudea kwenda Samaria na mpaka dunia nzima. Mpendwa mwana wa Mungu, amri hii, agizo hili halikutolewa kwa ajili ya mitume tu, lakini agizo hili linatolewa pia kwangu na kwako sisi tuliofikiwa na nyakati hizi. Kwa nini? Kwa sababu wa Matendo ya Mitume 2:39 inasema ahadi hii sio kwa ajili yetu tu, bali ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu na wale wote walio mbali watakaweza kumfuata Yesu katika kile ambacho wataitiwa na Bwana. Sasa ninataka tulibebe jambo hili, mpendwa mwana wa Mungu, tuelewe huduma ya Roho Mtakatifu ni huduma yenye utukufu ambayo hatutaweza kutembea katika kumtumikia Mungu pasipo huduma hii. Tunahitaji sana huduma hii. Tunahitaji sana kupakwa mafuta kupitia huduma hii. Tunahitaji sana neema. Hatutaweza kuihubiri Injili mwaka 2023 bila kuiruhusu huduma ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Kimsingi, tusipoendelea kujazwa na Roho Mtakatifu, tusipoendelea kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu, hatutaweza kuihubiri Injili. Hatutaweza, mpendwa mwana wa Mungu, kuihubiri Injili yenye kuleta matokeo. Hatutaweza kuihubiri Injili ambayo inaweza kuwaleta watu kwa Yesu wakaweza kuokolewa. Hatutaweza kuihubiri Injili, ndugu, kwa kiwango hicho. Hivyo tunahitaji neema. Tunahitaji neema ya kupakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu ili tuweze kuihubiri Injili mwaka 2023. Kwa hiyo hebu libebe jambo hili. Ningeweza kuieleza kwa upana, nadhani jioni nitaweza kueleza kidogo huduma ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ya kila siku ya wokovu. Nitaieleza kwa upana, lakini nataka uchukue neno hili la kinabii. Hatutaweza kuhubiri Injili pasipo huduma ya Roho Mtakatifu ndani yetu kufanya kazi. Hatutaweza. Hatutaweza hata kidogo. Kwa hiyo ni ombi langu tulibebe, tuombe neema ya Mungu ya kujazwa na Roho Mtakatifu, ya kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu, ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu ipasavyo katika majira na nyakati hizi ambazo Mungu ametupa neema ya kuweza kuishi na kutembea katika mapenzi yake. Mimi nikutakie Alhamisi yenye baraka, na ulibebe ombi hili. Omba kwa nafasi yako, omba kwa nafasi yako, tukaendelee kumlingana Bwana atupake mafuta kwa Roho wake Mtakatifu, tukaweze kutembea katika neema hii, na Mungu ataenda kutukuzwa. Baba yangu na Mungu wangu, ninakubariki, ninakutukuza Mungu wa neema yote, kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba unatenda kwenye maisha yetu. Ninakushukuru sana Roho Mtakatifu ambaye unatuwazia mawazo mema, ambaye unatuwazia mawazo mazuri, ambaye unatupigania. Ninakubariki sana. Ninaomba neema yako Mungu katika jina la Yesu Kristo. Siku nzuri ya Alhamisi ya leo, Baba, endelea kutupaka mafuta kwa Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuifanya huduma kama ambavyo Mungu anatamani kuona tukiifanya. Ni matamanio ya mioyo yetu mwaka 2023, kama itakupendeza kutupa pumzi yako ya uhai, ni matamanio ya mioyo yetu tukaendelee kuihubiri Injili, watu wakaendelee kuokolewa, lakini hatutaweza kuifanya huduma hii pasipo neema ya kujazwa na Roho wako Mtakatifu, pasipo neema ya huduma ya Roho Mtakatifu. Bwana, ninaomba tusaidie. Roho Mtakatifu, ninaomba tusaidie. Mungu wangu, ninaomba tupake mafuta. Mungu wangu, ninaomba tupe nguvu. Kwa Roho wako Mtakatifu ukatupe ujasiri wa kuendelea kuihubiri Injili yako. Kwa Roho wako Mtakatifu ukaendelee kutufinyanga ndani yetu, ukaendelee kutufinyanga jinsi upendavyo, katika jina la Yesu. Mpendwa mwana wa Mungu, inawezekana kabisa unatamani sana kutengeneza na Mungu. Inawezekana katika mwaka wa 2022 kuna namna kabisa unaona kwa kweli hukumtumikia Mungu vizuri, huoni connection yako na Roho Mtakatifu, na unaona kabisa unahitaji toba, unahitaji matengenezo. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, sija kutumikia kwa uaminifu katika mwaka wa 2022. Naomba unirehemu katika jina la Yesu. Nisamehe Bwana uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote, katika jina la Yesu Kristo.
Nitakase kwa damu yako Kristo, kwenye roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu, katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu ambaye siku zote unapenda kutuona watoto wako tunarudi mbele zako. Huwa kuna furaha kubwa sana mwenye dhambi moja anapotubu. Na mimi nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamefanya maungamo haya pamoja nami. Warehemu, watakase katika jina la Yesu Kristo, wasaidie kuendelea kupiga hatua. Siku nzuri ya Alhamisi ya leo pia tunainua mikononi mwako Baba. Tunaomba neema yako ya kutembea nawe Mungu katika siku ya leo, tukikupendeza wewe Bwana. Ni siku nyingine ya kukupendeza wewe. Tusaidie tukakupendeza wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mbariki mtoto wako huyu kila anapoenda kuingia na kutoka, baraka zako zikambatane pamoja naye na ukampe ushindi katika jina la Yesu. Amen. Penda mwana wa Mungu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagihilu 0758443873. Mungu akubariki.